Awabariki. Ningependa kusema nashukuru watu wote ambao wamekuja kuomboleza pamoja na mimi. Sikujua mnanipenda hivi. Nilikuwa naambia mama yangu kuna a lot of change ambaye haikuwepo, sasa iko. So I'm so happy. Ningependa kumuomboleza Betty Bayo, mama ya watoto wangu, Sky na Dani. Na mimi sina ubaya. Sema amen. Sometimes watu wanasemaga Pastor Kanyari ni mbaya, Pastor Kanyari ni mbaya, lakini hamjaisikia nimepigana na mtu. Ile kitu mmeisikia tu nikifanya ni kuitisha 310 peke yake. Sijawahi pigana na mtu. Katika historia ya Kenya hakuna msichana ama mwanaume ameshaijitokeza akasema nimemng'oa meno. Wala hakuna mtoto anaweza jitokeza aseme nimewahi mabaya. Na ni kuitisha 310 tu niliitisha, na hata hiyo nilikuwa naitisha 310 ni pesa kidogo sana. Maana saa hii ndio inatengeneza mabarabara huku, ndio inajengea watu manyumba, na ninaendelesha hiyo ibada ya compassionate. Hata ni vile Betty Bayo amefariki saa hii, nilikuwa na Dorcas, ibada ya Dorcas ambayo aspirant rafiki yangu alikashifu zile jiko nilikuwa napeana, akasema ninapeana jiko za makaa, lakini nampenda. Nimependa sana hawa watu MCA. Najua mkuwa mjaonana na watu, mtatukanana na watu, utaongea kinyume cha watu, lakini wakati mnakutana hata mnajua kumbe damu zenu zinafutana, kumbe you are friends. Semeni amen. We can do so many things together, lakini wakati tuna separate we cannot do so many things. Na ndio maana ningetaka wale watu ambao wamehudhuria siku ya leo tuendelee kuwa marafiki. Chege wakati aliniita nilienda na nikapeleka msumari wangu huko, na ni mbali, si karibu, kwa sababu mimi akili yangu hainiambiagi eti sasa nisiende kusaidia mtu ako Nyeri, hata kama ako Murang'a, ako Mombasa, hata kama sio Wanjiru. Hiyo compassionate iko ndani yangu. Watu wengi wale mnawaona wanaonekana kwa compassionate ni kama ndio wamefanya kwa muda mrefu kuniliko, ni kwa sababu wao ndio walijua bloggers na Facebook na TikTok kabla yangu. Sema amen. Maana mimi sipeanagi kitu ndio nionekane, ni nature yangu kupeana. Kwa familia ya Tash pamoja na Tash nawatakia mema. Mimi I don't have war with them. Siku ile wataamua tutapigana, tutapigana. Lakini kwa sasa maana hawajaniambia tupigane, sitaki kupigana. Semeni amen. Kuna watu wanasema Pastor Kanyari, pigana, pigana, simama uchukue mkuki. Sitaki kupigana kwa sasa, na sitaki kuongea mabaya kuhusu anything. I just want to be quiet. Najua mimi najijua na kuongea, watu wananijua katika TikTok, katika kuongea. Wakati niliingia TikTok watu walisema Kanyari umeingia TikTok. Lakini mimi nilijua nikiingia TikTok watu watanipenda tu kwa sababu nina roho ya kupeana. Nilianzia kupea wakubwa wote wa TikTok kitu kidogo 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 kidogo. Sasa hakuna mtu anaweza kupiga. Sema amen. Wale walikuwa wananiita shetani na kuuliza halo, naingia birthday yako, habari yako? Umesema mimi ni shetani eh? Hii simu inafanya M-Pesa ama haifanyi? Ndio inafanya. Angalia, naweka kitu. Maana najua zawadi ya mtu humfungulia mtu mlango. Ambia jirani yako zawadi ya mtu. Hiyo ni kitabu gani? Which book? Bebia yuko karibu, yeye ndiye anajua vitabu. Dominic hajui vitabu. Zawadi. Wacheni tu nisome mstari moja. Wangapi wataniruhusu nisome? Wacheni tu nisome just one verse. Ingawaje leo ni siku ya kuomboleza. Nilipenda Betty Bayo sana. Yeye ndio hakunipenda. Sema amen. Maana tuliachana leo, akaolewa next week. Lakini mimi sijawahi oa until today, na nimekuwa nikilea watoto hao. Na hata wakati aliolewa na harusi, aliolewa na hiyo kwenda ushago, bado mimi niliendelea kusaidia watoto wangu hata akiwa ameolewa.
Yes.
Na I think hii upole wangu na uzuri wangu. Unajua mimi nakuwa na mdomo sana, lakini kwa social media huko nini nini nini. Lakini ikifika mahali tupigane, mimi sinaga hiyo mambo. Mimi husamehea watu mambo mengi sana. Si maplot nimenyang'anywa na ninanyamazia watu. Kuna mahali mtu alininyang'anya eka 2 ya shamba, nikafikiria, nikaona hii hata niko na eka 20. Hiyo 2 wachana naye, wacha aende naye. Na nikamsamehe. I think hiyo uzuri wangu watu wanaichukua kama coward. I'm not coward. But nature yangu sio nature ya vita. Kila mtu ana nature yake. Mimi nature yangu ni ya kuitisha mbegu. Na kwa sababu mbegu siku hizi haitumwi, mimi hata nimestuka sana, my brother Kariuki amepeana 100,000, nikasema hai, kumbe bado kuna toleagwa. Kariuki amenipa 100,000, mimi nimestuka. Mimi ni lini nilipewa 100,000? Mimi na mtu, oh, kwa TikTok nilitumiwa lion 2. Kwa TikTok nilitumiwa 2 lion. One lion is like 50,000, so mbili ni kama hiyo 100,000. Lakini mimi sijaipewa kitu. Lakini zile 310 nilipeagwa zamani, sasa zilimea. Ni zenyewe natumiaga kufanya fanya nazo mambo. Sema amen.
Amen.
So what I can say, zawadi ya mtu mfungulia mtu mlango.
Proverbs 18:16.
Proverbs 18 verse 16. For Tash, I'm not fighting you. Tuache Betty Bayo walale salama. Watoto wetu, I think you are in the safe hands. Kama kuna watu wanapanga mabaya mahali, I don't know, but mimi naombea watu mambo mazuri. Katika kitabu cha Methali 18:16 nasema zawadi ya mtu, sema kwa sauti, zawadi ya mtu umpatia nafasi. Sisikii sauti. Ma MCA wale, ma MCA walienda, ma MCA marafiki zangu walienda. Ma MC wanafaa kuja tukule nyama, tuongeongee mawili matatu. Tusome 1 2 3. Zawadi ya mtu humpatia mtu nafasi, humleta mbele ya watu wakubwa. Nimepewa 100,000 lakini sio yangu. Hizo pesa nitakusanya, sasa kuonekana mimi ni mkora, nipelekee komiti. Semeni amen. Kwa sababu asante. Tumesoma zawadi ya mtu. Sina jambo lingine la kusema. Mungu awabariki. Mimi nataka tu kushukuru kijana Msafi and the groups, Kariuki pamoja na Mathai na waheshimiwa wote, vile ambavyo mmeniheshimu kwa kukuja, hata mimi mkanihitaji mahali popote nitakuja. Mimi ninajua kuweka marafiki. Kama kuna rafiki ambaye anakosa usingizi juu yangu, hata mimi nitakosa usingizi juu yake. Kama unaweza kuja kwangu ukae mpaka saa 6 usiku, hata mimi nitakuja kwako nikae mpaka saa 8 ya usiku. Sema amen. Maana a friend in need is a friend indeed. Jana mimi najuaga Pastor Kiengei pengine anipendi. Unajua saa zile kutembea ni vizuri. Naona huyu Kiengei kwa sababu saa zile anaongea kwa TV, kwa radio ananidunga dunga. Unajua mimi ndio nakuwaga rais wa kupiga pigwa, kupigwa kupigwa. Hata ukitaka kupewa sadaka sema wewe si kama Kanyari. Watu watakupatia kitu. Sasa nikasikia Kiengei ameongea nikaona kumbe this man loves me. Never judge a book by looking at its covers. Usijudge mtu, don't judge people. Na ndio maana hii kanisa hata ukuwa malaya unaruhusiwa kuingia hapa. Hata uwe mwizi unaruhusiwa kuingia hapa. Maana hii ni kanisa ya kubadilishia watu tabia, na hatuforce watu wabadilishe tabia. Tunawaongelesha, Mungu anawabadilisha. We talk to them, God change them. Wakati niliingia TikTok, nilianza kuongea na kina Choku. Watu wakaniambia ninaongea na gay. Na Choku akakuwa na mchezo mwingi sana nikimwambia toka mapepo wanafanya vitu kofani. Kwa sababu Mimi siamini katika kupewa na mtu pesa. I don't believe katika kupewa. Mimi nafanya kazi na mikono yangu. Kwa hivyo sijawahi weka hii kanisa nijifanye mtakatifu ndio watu wanipatie sadaka. Hapana. Sasa nishinde na suti na tai na nikae hivi kabisa kabisa ndio nijifanye ndio huyu anipee 2,000, huyu anipee 3,000. I do what I do. Kwa sababu mimi sihitaji lazima nipewe sadaka. Mwenye ananipea ananipea kwa roho safi. Semeni amen. Lakini sipendi kujifanya. I don't like kujifanya. Ati sasa Choku amepanda hapo nikose kuongea na yeye kwa sababu yeye ni gay, ni homosexual. Si hata yeye anajua tabia, anajua atabadilika. Watu walikuwa navuta bangi hapa, walishaacha bangi. Most of the time tukiwa wadogo kuna vitu tulikuwa nafanya, lakini saa hii kwa ajili ya uzee hatufanyi. Saa hii kwa ajili ya uzee hatufanyi. Kwa hivyo let's not judge people. Let's not judge people. Hata hawa watu mnaona wazuri ndio watatunyang'anya watoto. Sisi wabaya ndio tunaonewa. Semeni amen. So let's be good and God bless you. Sina jambo lingine, ni kusema Mungu awabariki wote kwa kukuja kuomboleza na mimi. Siku ya Friday ndio tutampumzisha Betty Bayo. Thursday Betty Bayo tumepata naye watoto wawili. Tulikuwa tunakaa naye mahali panaitwa Greenspan. Wakati mambo yangu iliharibika ya 310 hivi kidogo, pesa zangu zikakamatwa. Hapo ndio tulikuwa tuelewani kidogo na tukawachana, lakini still tulikuwa good friends. Maana hata wakati alikuwa hai tulikuwa tunacheka. Sasa nikifungua simu yangu nikuonesha text za message za WhatsApp, hata wewe utashangaa. Tulikuwa tunacheka na yeye, alikuwa ananiita Baba Sky, Baba Sky kujia watoto, naendea watoto, na wapeleka out, na warudisha. Sikuwa na issue. Mtoto wangu mmoja anasomea shule ambaye ni very expensive. Si ningeamua nisimsomeshe ninunue magari. Kuna wanaume wengi sana hawawezi somesha watoto wao. Walizaa na wao. Mtoto wangu tumeachana na mama yao. Watu ya kamera nao wako na maneno sana. Why are you exposing people? Sema amen. So I'm so happy kwa ajili ya those two children, na naamini ya kwamba wataendelea kuinuka na hakuna siku watashuka chini. Watainuka. Hiyo kizungu anasemekana wanaongea, mimi ndio nimesababisha waongee. Mbona watu hataki kunipatia credit jameni? Hiyo kizungu watoto wangu wanaongea, it's me, it's my money. Nimewapeleka international school, the best school in Kenya. Inalipwa half a million per month, per term. Hata sijaiambia mama, hata siambiagi, hakuna mtu wetu nimewahi mwambia analipia watoto wangu pesa mingi namna hiyo. Maana unajua nikiambia watu wetu wananiambia, Kanyari hiyo pesa yote. Niliambia brother yangu akaniambia yeye hawezi somesha mtoto shule ambayo imepita 15,000. Ndio huyu my brother aliniambia yeye hawezi somesha mtoto hata wale ako na wao, shule imepita 15,000. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia afadhali ajenge manyumba, wakikuwa wakubwa watakuta hiyo manyumba. Sema amen. Sasa mimi wangu mmoja namsomesha 500,000, wa pili 500,000, na wakitaka trip wanaenda trip America, kwenye mimi sijawahi kanyanga. Mimi nilienda nchi za ng'ambo wakati nilikuwa na Betty Bayo, yeye ndiye alikuwa anapenda trips. Mimi sipendi kutembea. That's me. Mimi ni hapa kanisani kwa nyumba yangu. Kanisani kina Chege ndio wameanza kunifundisha kutembea. Wananiita tu mikutano, hey, mzee kuja na huku juu, kuja. Mimi sipendi. Ni nyumbani hapa. Lakini siku hizi juu ya mambo ya siasa nimeanza kutembea tembea miguu, lakini miguu hivyo pole pole. Mimi I don't like walking, maana naona kama kila mtu ako kinyume na mimi. Sasa sometime you stay alone like that. Sasa hata wakiniambia yeye Betty Bayo ndio alikuwa kwanza kunipeleka Thailand.
Nikaenda out Thailand. For the first time kupanda ndege, ni Betty Bayo alisababisha nipande ndege. Nilipoenda Thailand akanidanganya. Akaniambia tunakaa 1 week, kumbe tulikaa miezi 2. Kumbe visa inasema 2 months. Na mimi sijui. Nikakaa huko miezi 2. Kwanza hiyo tulikosana, hata sikuwa na amani, maana mimi am a businessman. I love business, I love money. Mimi napenda wanawake ukweli. Lakini kwanza tuongee business kwanza and then tukuje wewe sasa. Maana mimi naamini pesa ni kila kitu. Sasa ukianza kuniambia tushinde hapo na uniambie mambo ya pesa tutakosana. Mimi nataka kwanza pesa halafu tuongee mambo hii ingine. So akanipeleka Thailand mara ya pili, akanidanganya danganya, akaniambia tunaenda wiki 2 China. Tukaenda tukakaa mwezi moja. Nadhani Betty Bayo chenye hakunipendea ni kwa sababu aliona mimi sio mtu wa kutravel. Na Betty Bayo ni mtu anapenda traveling sana. Ukifungua akaunti yake mara sijui yako out wapi, mara ako wapi. Mimi am not like that. I'm not outgoing person. Ni mtu ambaye napenda kukaa peke yangu. Lakini nafurahi kwa sababu ya kina Chege wananifundisha, kina Kariuki wa juzi wameniita huo. At least now naweza ongea na watu, nicheke na watu, nione hey, kumbe kuna kuaga hivi. Sikuwa ninajua hiyo. Hata Maina wa OTC ameniambia ataniita kanisani kwake nitembee tu, sio nihubiri, hapana, nionge. I love that. Sasa mahali hapo nilikuwa nimekaribishwa tena ni TikTok. Lakini TikTok niliacha siku hizi, sikui TikTok sana, nakuwa kidogo. Nilikuja nikagundua kumbe TikTok unaendaga hivyo unakuwa addicted. Nilikuwa na wananikataza kuingia TikTok, lakini nangojea saa 6 usiku watu wakuwa wamelala. Naweka on. Ninachoma. Asubuhi nikiamka nakuta na trend Kenya nzima. Nimeban. Napigia nani, anaitwa nani? Peter Kioi, namwambia Peter Kioi, ongea na bloggers wafute hizo vitu zote. Kioi naye anajua sasa ndio nimepata samaki kubwa. Ananiambia nitaongea na wao lakini wanaitisha pesa fulani wote. Sasa videos zinafutwa. Sasa nowadays niliona TikTok is not safe for me. So naingiaga kidogo na achana na hiyo mambo ingine. So God bless you so much. God bless you for coming. Amen. Thank you.
Wow, thank you very much. Tumpigie baba yetu makofi mazuri. Aya, nataka kupatia Papa Tomaso dakika kidogo.